Wakizungumza na Storm FM, wanachama wa chama hicho kata ya Buhalahala wamesema endapo ujenzi wa ofisi hiyo utakamilika utaenda kutatua changamoto ya wanachama kupata huduma kwa urahisi, kwani hata mikutano ya chama walikuwa wanalazimika kufanyia chini ya miti.
Ndugu mwandishi, changamoto tulizokuwa tunazipata ni changamoto nyingi sana, kutokuwa na ofisi ya kata, kwa sababu kuna shida mbalimbali ambazo zinahusu ofisi ya kata. Pindi wananchi au wanachama, sisi wanachama tunapopata shida za kichama, tulikuwa tunahangaika sana kwa ajili ya kupata huduma za kichama. Uwepo wa ofisi hii ya Chama cha Mapinduzi kata ya Buhalahala itatutatulia kero nyingi na shida zetu nyingi, hasa sisi wananchi na wanachama wa kata ya hii ya Buhalahala.
Mwenyekiti wa chama hicho kata ya Buhalahala Mwisa Elias Kabese pamoja na John Mwenda ambaye ni mtaalamu anayesimamia ujenzi wa ofisi hiyo wamesema ujenzi wa ofisi hiyo utagharimu zaidi ya milioni 90 na unatarajiwa kukamilika mwezi Disemba mwaka huu.
Tangu inaundwa kata ya Buhalahala sisi hatukuwa na ofisi. Kwa hiyo tumeanza sasa huu mchakato, tumejichanga, tumepata mawazo kwamba tunaweza tukajenga kwa kutumia rasilimali ya wananchi waliopo hapa Geita. Wako wadau mbalimbali. Kwa hiyo huko hatukuwa na ofisi. Kwa hiyo changamoto zilizokuwa tunazipata, maana yake kutunza nyaraka za chama ilikuwa sio rahisi. Maana yake kwamba ofisi inalazimika iwe kwa mtu. Unaona changamoto hiyo? Maana yake mtu akiwa ana shida za kwake pengine za kiserikali, kama unavyojua kwamba sisi chama tunaendelea kuwa daraja, kuwa kiunganishi kati ya wananchi na serikali. Maana yake changamoto zake anazipeleka wapi sasa? Maana yake anakosa ofisi mahala ilipo. Kwa hiyo tumepata changamoto, lakini pia wananchi wetu wameendelea kupata changamoto. Kwa hiyo ikiisha hiyo ofisi tutakuwa tumetatua changamoto nyingi sana.
La ofisi ya CCM kata ya Buhalahala lenye square mita 324 lenye jumla ya ofisi tano ikiwemo ofisi ya wazazi, ofisi ya UVCCM, ofisi ya UWT na ofisi ya katibu na ofisi pia ya mwenyekiti. Lakini pia inasaidia wanachama wengi na ukumbi pia kubeba wanachama wengi ambao wanaweza wakafanya mikutano mbalimbali ya kichama. Kwa hiyo itakuwa ni chachu ya maendeleo kichama, kukuza na kueneza na ushawishi wa chama pia, kwa sababu ofisi ni ya kisasa na ina muonekano mzuri na pia ni ofisi yenye thamani inaendana na ukubwa wa jengo lenyewe na ubora wa chama. Asante sana.
Naye katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Geita Gabriel Nyansiru, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa ujenzi huo, pamoja na Manjare Magambo ambaye ni mwenyekiti wa UVCCM mkoa wa Geita, wamewataka wanachama wa chama hicho kata ya Buhalahala kuzidisha ushirikiano ili kukamilisha kwa wakati ujenzi wa ofisi hiyo.
Mtu akitaka kuleta maneno mwambie tumepandisha boma, wewe lete simenti. Mtu akitaka kuleta maneno mwambie tumepaua, wewe lete vigae. Ofisi ikamilike, sio alete maneno. Maneno ayapeleke huko, sisi hapa tunataka matirio tukamilishe ujenzi wa ofisi ya chama. Watu wasiopenda kuona Buhalahala inapiga hatua, watu wasiopenda kuona ofisi za chama zinajengwa. Sisi tumepitisha mkakati wa makusudi kama wajumbe wa mkutano mkuu taifa tulivyoenda kwenye mkutano mkuu wa kujenga ofisi za chama na kuimarisha chama chetu kiuchumi ili kiondokane na utegemezi. Tunatafasiri maneno ya mwenyekiti wetu Dr. Samia kwa vitendo, na leo Buhalahala mmeenda kuweka alama ya kutafasiri maneno na maelekezo ya mwenyekiti wa chama chetu Tanzania kwamba ofisi za chama zijengwe, tufanye vikao kwenye maeneo yetu, tutengeneze usiri wa vikao vyetu.
Ndugu zangu, hakuna raha kama kujengea Chama cha Mapinduzi. Yaani hakuna raha hiyo. Sisi ambao wengine tunajua heshima tunayoipata kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi, hatusiti kukijengea chama chetu. Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wadau wote wa mkoa wa Geita ambaye ana wivu wa kuja kushiriki historia hii, karibu tukijengea chama chetu. Kwa hiyo mimi nitahakikisha mwenyekiti na katibu tushirikianeni, tupeane taarifa, hii ofisi lazima iishe. Tutahakikisha ofisi inafanya nini? Na Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, mimi nitaenda kuwabana, tutachanga tofali 1000 hapa.